Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka na kumekuwa na changamoto nyingi sana hasa kati ya Oga Obinna na Dem wa Facebook kutoka mwaka uliopita hadi mwaka wa 2025, pale ambapo tuliweza kuona mwaka uliopita kuliweza kutokea kwamba kukawa na postponement ya weekly show, na hii ikaweza kufanya kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook ikawa wafanyi kazi for that time, na hii ikaweza kuleta speculations nyingi sana ambazo hawa wawili hawajajitokeza mbele na kuzungumzia, lakini kulingana na fununu ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii ni kama kuna uwezekano mkubwa hawa wawili kuna vinye ambavyo wanafanya testing ya kuona masupporters wakao, ndiposa mwaka wa 2025 waweze kuachilia bonge la big announcement, yani kazi bomba ambayo watakuwa wakifanya pale. Na pia tukianza mwaka mpya tuliweza kuona kwamba Oga Obinna alienda mbele na kuweza kumwandikia Dem wa Facebook a heartfelt message pale ambapo aliweza kumuonya kuhusu mafans wake wasiweze kumtawala, yani hao ndio wakuwe wana drive brand yake, na akaweza kusema kwamba aweze kuchungana nao, asiwape kila kitu, yani akuwe wakisema ndivyo anatenda. Na pia akaenda mbele na kuweza kuadvise management ya kwake na kuwaomba waweze kumake Dem FB great na kushine mwaka wa 2025, na akaomba kwamba wasiweze kurudia mistakes ambazo waliweza kufanya mwaka uliopita, kwa sababu people will be watching. Na pia akaenda mbele na kuweza kuambia management ya kwake wakuwe pia wanasaidiana na wengine na pia wakuwa na ask advice kutoka kwa wengine. Na pia huu mwaka wa 2025 tuliweza kuona kwamba meneja wa Dem FB ameenda pale na kusema kwamba ame step down, pale ambapo alienda mbele na kusema hivi: "It has been an incredible journey serving as Dem FB manager for the past 1 year and 2 months. Together, by the grace of God, we have achieved milestones that once seemed like dreams. Today, as I step down, I do so with immense gratitude and pride." Na akaenda mbele na kushukuru Dem FB na brands ambazo wamekuwa kiwork pamoja. Na hii story yote jinsi ambavyo ina happen, kuna vyenye ni kana kwamba kuna ka red flag fulani kanajitokeza hapa hivi kuonyesha kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook have been cooking something big, na hii there is something big inafaa kutoka huu mwaka wa 2025. Ndiposa kumekuwa na hizi stori zote ambazo zina surround hawa wawili Dem FB, Oga Obinna. Yani unapata siku haishi kama hawa wawili bado hawajaongelelea about mwingine ama hawajatajwa. Na pia kuna another thing ambayo inaonyesha kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook kuna kazi ambayo ipo jikoni wanapiga, kwa sababu tangu hao wawili waweze kuachana kufanya kazi pamoja, bado Oga Obinna amekuwa akipost kwenye YouTube channel ya kwake ya The Weekly Show, amekuwa akipost video za zamani za Dem FB, kitu ambacho kinaonyesha kwamba kana kwamba walikuwa sha depart ways, wapo pamoja, yani wamekosana. Ina maana ingekuwa kwamba angekuwa na posta, kwa sababu angekuwa na violate, anakiuka rights za Dem wa Facebook kwa sababu hawafanyi kazi pamoja. Na pia ukiangalia vyema kabisa kwenye peji ya Oga Obinna ambayo inaitwa Obinna TV Network, amekuwa akiposta sana pale Dem FB, amekuwa kitu Dem FB anapost pale kwenye ukurasa wake wa social media pale Dem wa Facebook about kupata contract na Mogo, about kupata Kuenda mahali unapata Oga Obinna amempost pale, yani amemshare. Unaona hapa bado anamsupport. Na hapo jana bado kuna video ambayo Oga Obinna aliweza kuishare pale kwenye ukurasa wake bado huo wa Obinna TV Network, na akaweza kushare TBT video ya last year ambayo ilikuwa behind the scene wakipiga wimbo wao na mpost, wimbo ambao uliweza kufanya vyema kabisa ambao amemshirikisha Demu FB pale, na akaenda mbele na kusema kwamba good old memories. Hii ni kitu inaonyesha kwamba bado Oga Obinna ana miss Demu FB na ni ishara tosha bado kuna something anapika pale kuhakikisha kwamba Demu FB wameweza kufanya kazi naye pamoja. Na another thing ambayo inaonyesha kwamba there's something cooking up ni kwa sababu baada ya Demu wa Facebook na Oga Obinna kuwacha kufanya kazi pamoja, Demu FB alienda mbele na kuanza show yake inaitwa Ombea Show, pale ambapo ye mwenyewe ndiye anapiga ombea kivyake pale pasipo na another host. Na ukiangalia vyema kabisa kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba thumbnail ambayo anatumia pale kwenye hii show yake Ombea iko na muundo similar na thumbnails ambazo Oga Obinna anazitumianga pale katika channel ya kwake ya The Obinna's Family, ambapo yeye hupiga contents na watoto wake, na hii ikaweza kupelekea wengi kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Demu wa Facebook kuna venye ako under management ya Oga Obinna chini ya maji. Ni venye tu hataki kulipua haya maneno mapema kwa sababu kama mjuavyo Oga Obinna na uzoefu sana katika entertainment industry, na yeye hupenda kufanya mambo chini ya maji, ndiposa akikuja kuyaweka wazi yanakuwa na impact fulani. So unaona akiweza sema saa hii haitakuwa na impact vile, so ndiposa anafanya chini ya maji na bado anaweka mafans wake kuwa na hamu ya kutaka hawa wawili kuweza kufanya kazi pamoja. Kama mjuavyo mafans wamekuwa wakilia sana kwenye video ambazo unapata Oga Obinna anashare pale ama brother yake Leslie Daniel anashare pale, unapata mafans wa Team Baby wako pale wanamuomba day by day Oga Obinna aweze kurudisha the weekly show. Na another thing ambayo inaonyesha kwamba kuna something ambayo inapikwa ipo jikoni ni kwamba Oga Obinna hapo jana aliweza kurelease video akielekea kule Tanzania, pale ambapo aliweza kusema kwamba ilikuwa waende na Demu wa Facebook, except hakuweza kuenda naye, ndiposa anaweza ana miss pale na kiti chake kikakaliwa pale na Leslie Daniel. Hii ni ishara tosha, unapata in everything Obinna anafanya lazima amtaje Demu FB, yani ku create hiyo inaitwa ku create hamu ya Wakenya na Team Baby kuweza kutaka wawili waweze kuwa pamoja na waanze kupiga kazi pamoja. So inaonyesha kwamba there is something Oga Obinna anapika hivi 2025 na ni something good for Demu Facebook, na inamaanisha kwamba Oga Obinna ataweza kumake brand ya Demu FB ikuwe big. Na pia kuna statement ambayo pia Oga Obinna aliweza kushare like 2 days ago kwenye ukurasa wake wa Obinna TV Network, pale ambapo aliweza kutoa statement na kusema kwamba Demu wa Facebook hafai kuachana na Obinna kwa sababu Obinna ataweza kumsaidia kupata maokoto mingi zaidi ya takriban ya 200K ambayo mafans wa kwake ambao wanajidai ni marafiki wanamwambia kwamba aweze kwenda na kuwork kazi solo kwa sababu atakuwa akipata kipato kikubwa, na ni kitu ambacho Obinna kwenye hii statement ya kwake aliweza kukikanusha na kusema kwamba haiwezekani hivyo kwa sababu Demu wa Facebook hivi sasa ana uzoefu na career yake bado ni changa, so hizi challenges zitaweza kumlemea na zinaweza pelekea downfall ya kwake, lakini kuwork pamoja na yeye itaweza kumfanya yeye brand ya kwake kuweza Akuwa big na pia ataweza kupata maokoto hata zaidi ya 200K. Hii inaonyesha nini? Obinna hataki demu wa Facebook aweze kwenda kwa sababu kuna kitu kikubwa anataka kumfanyia demu wa Facebook, na tunatarajia kuweza kukijua hicho kitu kikubwa huu mwaka wa 2025 ni kipi. Wadau, what's your comments about hii story? Na kama wewe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali naomba uweze kusubscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.